Lakini Hajuri huyo huyo ambaye anawakufurisha Waislamu, utamsikia mara nyingine anawataja makafiri kama vile Ibilisi, Firauni na washirikina, kwamba eti walikuwa wanalingania tauhidi ya rububia. Huyo huyo Hajuri. Faqad qala al-Hujuri fi shariti, amesema Hujuri kwenye kaseti iitwayo Tabiini al-Kadhibi wal-Main. Maana nafsi ya maneno yake ni kwenye kaseti inaitwa Tabiini al-Kadhibi wal-Main. Asema naam, ndio tauhidu rububiyyati, tauhidi rububiyya. Fakad daa ilaihi Firaun, amelingania kwenye tauhidi hiyo Firaun. Wajahadu biha, kisha akasema aya wajahadu biha wasaikanatuha anfusuhum, na wakakataa kwa dhulma na kujivuna, na hali ya kuwa nafsi zao zinayakini nazo. Wajahadu biha wasaikanatuha anfusuhum dhulman wa uluwa, fanzuru kaifa kana aqibatu al-mufsidin, tazama vipi ilikuwa mwisho wa watu waovu. Naam, Hajuri anaeleza hiyo. Ibilisu na Ibilisi qala, sema Ibilisi, rabbi, ee Mola wangu, fandhurni, nipe muhula, ila yaumi yubathun, mpaka siku ya kufufuliwa. Walmushrikun, na washirikuna aidha vile vile, qala rabbi, walisema Mola wangu, fandhurni ila yaumi yubathun, nipeni muhula muda mpaka siku ya kufufuliwa. Fashahidu min hadha, na ushahidi katika hili, yaani ndugu yangu Muislamu, kwa ufahamu wa Yahya Hujuri, Ibilisi ni dai analingania watu katika tauhidi rububia, na kadhalika Firauni aliyesema ana rabbukumul a'la, eti naye amewahi kulingania tauhidi. Kwa ufahamu wa Hujuri kwa aya hizi amelingania tauhidi rububia. Na washirikina pia Abu Jahali, Abu Lahab na wengineo wamelingania tauhidi rububia. Ya subhanallah, huo ni ufahamu wa Yahya Hujuri, na huo ndio usalafi wake ambao anajiona na kudai kwamba yeye ni usalafi. Usalafi wa kukufurisha Waislamu na kuwachukua maibilisi na Firauni na washirikina kwa wanalingania tauhidi rububia. Ni kawaida yake Hajuri kuzua maneno ya bid'a, kisha anaenda kuwasingizia maneno yale wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa. Sikiliza hapa, anasema hivi Hajuri, anasema hivi Hajuri, waqad qala hadha sahibu Fath al-Majid, anasema kwa hakika amelisema hili la kwamba Firaun amelingania tauhidi rububia, Iblis amelingania tauhidi rububia, na mushrikuna Abu Lahab, Abu Jahal na washirikina wengine wamelingania tauhidi rububia. Anasema hivi, amesema haya sahibu mwenye Fathul Majid, waqalahu jami'u ahli sunnati, anasema na wakasema ahli sunna wote, ona hataja Hajuri, inna tauhid ar-rububiyya, kwamba hakika tauhid rububiyya daa ilaihi al-mushrikun, walilingania tauhidi hiyo washirikin, ma kanu yajhaluna, walikuwa wao si wajinga tauhidi rububiyya. Ala adillatu ala dhalika kathiratun, dalili ya hilo ni nyingi. Annahum kanu yad'una ila tauhid ar-rububiyya, kwamba wao walikuwa wanalingania tauhidi rububiyya. Eti anasema dalili ziko nyingi. Huyu jamaa wa hofu sana, muongo hajui. Kwa hiyo uongo unaona hajawi wamechukua mafunzo kwa mwalimu wao, muongo hajui. Kitabu Fathul Majid tunakisoma na kusomeshana katika markazi zetu za kisalafi, wala hatujawahi kuona mfano wa maneno kama haya. Na mimi nadhartu fi Fathul Majid min awali ila akhir, nitazama katika Fathul Majid mwanzo mpaka mwisho, hakuna maneno kama haya.
Na hakuna mtu yoyote, wachilia mbali shekhe au mwanachuoni, bali hata Muislamu wa kawaida maamuma, hakuna aliyesema eti Firaun na Ibilisi na washirikina wamelingania tauhidi. Uzushi huo abaki nao mwenyewe Hajuri, wenye kutaasubi na Hajuri, abaki na mwenyewe na wale wanataasubi naye.